Seven, siku zinazidi kwenda. Vipi kuhusu mpango wetu wa ndoa?
Zainab, ni kweli nilikuahidi kwamba nitakuoa, lakini nikwambie tu nimebadilisha maamuzi.
Kwa nini Seven?
Sina sababu ya kukuficha. Moyo wangu umehamisha makazi ndani ya moyo wako.
Seven, nitaweka wapi sura yangu mimi? Alikuwa kila mtu anajua hivi karibuni naolewa. Nitaweka wapi sura yangu mimi lakini?
Nikwambie kitu. Hata hivyo bado hujachelewa. Unaweza tu kuambia kwamba hakuna ndoa.
Jamani, usifanye hivyo.
Samahani.
Wanatamani kuingia, wengine ndo wamechoka, ndoa ndoa naosikia, usije ukakurupuka ya uchungu, utakesha ukilia usilia ya uchungu, ya uchungu, usioe ukawapata ya uchungu.
Niache. Niache.
Unaonekana ule mpango unaanza kufanya kazi. Idris, ina maana naongea peke yangu? Una nini? Mbona kama haupo sawa?
Nimemjua mtu ambaye anatembea na mke wangu. Siumii mke wangu kunichiti, ila naumia kwa kumjua mtu ambaye anatembea na mke wangu.
Pole sana Idris, ila tambua hakuna mtu ambaye anaweza kuwa mbadala wako katika maisha yako, ila yupo mtu anayeweza kuwa mbadala wako katika maisha ya mtu mwingine. Kumbuka pia uliniambia basi kumtolea adui machozi, kwa maana furaha yako itamfanya yeye aumie. Naomba tuende sehemu.
Pamela, siamini kama nimemaliza dakika 90 kwenye uwanja wa ugenini.
Jua kali. Ndio maana nilikwambia kile ni kiwanja cha Amani, hakina tofauti na kwa Mkapa.
Pendo, unaweza kuniambia yule ni nani?
Nilijua tu unaweza kanisi vibaya wewe. Yule ni mjomba wangu.
Samahani bro.
Pamela, naomba ukanisubiria pale.
Sawa.
Habari yako?
Salama. Vipi hali?
Sawa.
Samahani ndugu. Pole kwa kukucheleweshea pesa yako. Naomba tuvumilie kidogo. Hadi kesho hiyo pesa itakuwa imepatikana. Nashukuru kwa kunielewa. Na hilo ndo jambo lililonifanya mimi nikusimamishe.
Twende.
Alikuwa anasemaje?
Eti ameshindwa kunipita bila kuyasifia macho yangu yanajua kuchagua mwanamke mzuri kama wewe. Ila Pamela, naomba siku uje nionyeshe mume wako, nisije nikawa najitutumua, mwisho wa siku mimi nikapigwa.
Wewe naye akupiga wewe nani bwana? Mtu mwenyewe boya tu. Nitakuonyesha.
Kweli. Basi.
Vipi? Umefika muda?
Nakaa muda mrefu sana Seven. Seven, uji wangu mkubwa ni kuhusu yule mwanamke. Nimekuja kukusisitizia hili jambo kwa sababu sasa hivi amekuwa na dharau sana. Unajua, kama leo asubuhi nimemuuliza unaenda wapi, alichonijibu eti wewe upasi kujua tangu lini unafuatilia mambo yangu. Hivyo basi nakuomba tena, nakuomba sana kaka, ilifanyie kazi hili swala tena, kusisitizia sana.
Wahenga wanasema ukiwa unakula chakula na ukafocus kwenye chakula cha mwenzako, utamlaumu mpishi wako. Ni kwa sababu wapo wenye njaa, wakikipata hiko chakula ambacho wewe unakiona kibaya, hawatokiacha.
Unamaanisha nini Seven?
Muda utakufundisha, kwa kuwa sio kila rafiki ni rafiki. Wengine ni mashahidi wa safari yako na sio washiriki wa hatima yako.
Oya, asante.
Poa, vipi kaka?
Mambo vipi?
Kama kaka.
Inakuwaje?
Heshimishi zinasemaje?
Kweli. Da. Kitambaa ndo kimeingia leo nini?
Oya. Hamna mwanangu. Wasema nini? Yaani kuanzia leo, yaani sio mfanyakazi wa hapa. Kwa sababu kuhusu ile sola juzi ya yule jamaa mwenye sofa jeupe. Mshua alikuja hapa akaja akaongea sana ni kuhusu wewe. Akasema unamharibia jina la ofisi. Umeona, haufai kuonekana tena ofisini, na akasema kama ukifika hapa akikuona mtafikishana pabaya. Yaani kiufupi hataki kukuona kwenye hiyo ofisi. Kwa hiyo cha msingi sasa hivi tafuta chimbo jingine.
Ina maana Hassan imeshindwa hata kunitetea.
Hamna, sio sisi, tatizo ni wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe umeshindwa kujinanilia, yani ndio maana mpaka mazingira kama yanakuja yanatokea. Alafu isitoshe hii ofisi, unajua kabisa ofisi ndio inakupa kula, inakulisha. Yaani mazingira hapa pia ni mazingira ya kila kitu, yani mpaka kuvaa nini fashion ni wewe. Lakini mwisho wa siku unakuja unavurunda. Ndio kama hivyo, jamaa alikuja akamchana Mshua, Mshua ndo akaja kaongea masuala kama hayo, kwa amesema hahitaji tena kukuona hapa, na kama atakukuta mtafikishana pabaya.
Hivi Hassan kweli nyinyi hamjanikanyagia?
Sisi hatujakukanyagia, ni Mshua mwenyewe mwenye kochi yake ndio ameleta hiyo miayusho.
Basi poa.
Kwa hiyo cha msingi wewe chekecha, tusije tukaleteana na sisi mizengo mingine hapa tukaonekana wote ndo wale wale. Kwa hiyo hivyo basi. Isitoshe hapa amesema asikukute, msije mkafikishana pabaya. Kwa hiyo cha msingi wewe chekecha tu. Hapo mambo yasije yakawa mingi tukaribiana na sisi hapa tuliokuwa hapa.
Basi poa.
Fanya hivyo mwanangu.
Mjomba.
Naam.
Salamu alaykum.
Alaykum salam.
Mzima?
Mzima.
Za siku nyingi.
Alhamdulillah.
Nashukuru mjomba kwanza. Yaani sijui kama taarifa zangu ulizipata kwa mkeo, ila nilifika. Sasa mjomba, mimi naomba niongee na wewe kama wanaume. Yaani kama wanaume mimi na wewe tuachane na kwamba wewe umemwoa mtoto wangu, tuongee kama wanaume mimi na wewe.
Ndio.
Mjomba, hivi unajua mimi na shangazi yako tumekaa zaidi ya miaka 4 bila mtoto. Na kuhangaika huku tukahangaika na kuomba rehema za Mwenyezi Mungu tukapata mtoto. Lakini sasa mjomba, mimi inanisikitisha kuona mjomba mpwa wangu anadhalilika mitaani na kusemwa maneno ambayo sio maneno mazuri mjomba. Ona. Lakini kila nilivyofuatilia mjomba, chanzo ni wewe. Manake mjomba, unatoa siri za ndani kwa mkeo unazipeleka mitaani huko nje. Mke wangu hazai, mke wangu afanye nini? Unaona? Mjomba, mtoto ni riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaona? Mjomba, mtoto haji tu hivi. Aya, okay mjomba. Wewe unaweza ukasema mke wako hazai, mpwa wangu mimi hazai. Wewe unajijua una tatizo gani mjomba? Kama tatizo ni lako wewe, na dhumuni lote ile, maneno yote na kashfa ya kumtolea mpwa wangu mimi, unafikiri ni sahihi mjomba? Eh? Hivi ni sawa mjomba?
Kumbe wewe mkeo ana mayai. Sasa hapa tubadilishane. Mimi nimchukue mkeo, wewe uje kumchukua mpwa wao pale nyumbani.
Mansa ni maneno ya kuniambia mimi hayo?
Sasa nataka nikwambie nini?
Yaani Mansa mimi nikupe mke wangu?
Alafu wewe ni tapeli. Wewe ni tapeli. Huwezi kuniuzia mbuzi kwenye gunia. Unanipaje mimi kibiliti ambacho hakina njiti ndani yake? Sasa wewe niletee mkeo, umchukue mpwa wako. Umenielewa?
Unanitusi?
Mimi wewe Sikutusi, bali nakwambia ukweli.
Unanitusi?
Wewe mzee tapeli. Alafu nikatamwa.
Wanatamani kuingia, wengine nao wamechoka, ndoa wanaosikia, usije ukakurupuka. Ya uchungu, utakesha ukilia ya uchungu.
Yaani mimi wa kuniambia yale maneno, mimi wa kunitusi yule mtoto kweli?
Mtoto gani mume wangu?
Mume wake Tunu.
Kafanyaje na umekutana naye wapi?
Nimekutana naye barabarani hapo, nikajaribu kuongea naye swala la Tunu hili. Kunitusi, kunitolea maneno ya kashfa barabarani ya kuniambia kama inawezekana mlete mkeo basi mchukue mjomba wako.
Oh, astaghfirullah. Huyu mwanamume ana nini? Ana nini huyu kijana jamani?
Kanitusi sana.
Eh? Mbona ametoa maneno makali namna hiyo jamani? Kisa uzazi.
Amenikosea kabisa.
Mbona wakati anakuja kutaka kumuoa Tunu hapa alikuwa mpole mikono nyuma. Saa hizi ndo anakuwa na maneno makali kama haya na kutuambia mimi na wewe tubadilishane.
Mimi nitamuonyesha mke wangu. Nitamuonyesha kama mimi ni mama. Yaani mimi wa kuniambia nimemuuzia mbuzi kwenye gunia. Yaani nimempa kibiriti ambacho hakina njiti.
Mimi nitakuunga mkono mume wangu bega kwa bega. Tutakuwa pamoja kwenye swala hili. Lazima tumuonyeshe huyu kijana kwamba sisi ni familia ya Tunu. Asione kwamba yule Tunu hana mzazi, mama yake hayupo, basi akamchezea anavyotaka yeye. Mume wangu, tusimamie swala la Tunu. Mimi sitakuacha na wala sitakuangusha mume wangu. Nitasimama na wewe bega kwa bega kuhusu swala la Tunu.
Kabisa kabisa, siwezi kukubaliana na hili kitu. Siwezi kabisa na dharau ile inaonyesha barabarani kule.